Hello good people, kuna kitu nataka nikuambie. Umeona nilichokifanya? Nime pause kidogo. Sasa kwenye kuzungumza mbele za watu, kuna baadhi ya vitu ambavyo tunavitumia na watu wengine wanaweza wakafikiri kwamba umefanya kwa bahati mbaya. Naponyamaza kidogo, nikapause kwa sekunde chache, maana yake na kufanya wewe uwe attentive kunisikiliza. That's the power of pausing. Kwenye maisha, of course, we also do that. Unaweza ukafanya vitu and then all of a sudden you pause a little bit, unapunguza speed. Sasa kwenye kuzungumza mbele za watu, make sure usizungumze kama mashine. Fika wakati pause a little bit, mfanye mtu akusikilize kwa umakini, awe na ile anticipation ya kutaka kujua neno gani linafata. Kwa mfano, naponyamaza hivi, unataka kujua nini kinachofuata, neno gani linafata baada ya ile pause. So it will make you more attentive kunisikiliza, na wakati mwingine hata ku sink in, yani kutafakari kile ambacho nimekuambia. For example, if I tell you, you make up in numbers what you lack in skills, na nikanyamaza kidogo, so make up in numbers what you lack in skills inaingia vizuri. The power of the pause. Whenever unapopata muda wa kuzungumza mbele za watu, usiongee tu kama cherehani. Fika wakati pause a little bit, waweke kwenye suspense intentionally. Watu watakuwa attentive, wanataka kusikia nini kinachofuata, neno gani linalofuata baada ya ile pause. It is a very, a very powerful skill ambayo unaweza ukajifunza. Otherwise, mimi nawakumbusha 29th November, tarehe 29 November, Tanzania Business Forum. Na mwaka huu tunafanya Tanzania Business Forum kwa mwaka wa tatu. And we are partnering with different brands, with different partners. Na wewe unaweza ukawa partner wetu, unaweza ukawa vendor, unaweza ukawa exhibitor. You can also become a sponsor. Na kama utakuwa hivyo vyote, basi shiriki kama participant wa kawaida, ujifunze, ukutane na watu sahihi, lakini pia uweze ku exchange opportunities. Kwenye video moja ambayo nilielezea B2B, B2C na B2G, nenda kaitafute kwenye akaunti zangu ili uelewe kabisa kwa nini haya maneno matatu yanatumika. And then tarehe 29 Novemba JNICC tukutane kwa ajili ya Tanzania Business Forum 2025. So as always, success is a process. Na kumbuka kutumia the power of the pause.